Bana, mambo vipi mtazamaji wa Homeland TV kutokea pande fulani hivi za Arusha, na kuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia mastori yote yanayohusiana na burudani za Arusha na Tanzania kwa ujumla, au sio bana? Sasa leo nimekusogezea story moja inayomhusu S2Kizzy. S2Kizzy yule producer mkubwa sana ambaye ameshafanya ngoma na Master Kibao hapa Tanzania ikiwemo na Diamond Platnumz, au sio bana? Sasa S2Kizzy kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika, nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima ikiwemo kuvunjiwa vifaa, vitu vya studio na hawa wanaodai wao ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Ame hashtag Achel security. Anaendelea kusema kwamba studio kulikuwa kuna watu ambao pia walipigwa kama wezi, wanawake walizalilishwa ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa mimi kama kijana ambaye natafuta riziki. Kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo vinaendelea kwenye tasnia. Sasa hii story inaonyesha kabisa S2Kizzy amefanywa kitu ambacho sio kizuri kupitia studio zake za Pluto. Sasa sijui nini kinaendelea. Nafikiri hii tukio limetokea jana usiku, yani usiku wa kuamkia leo tarehe 15. Kwa hiyo tamtafuta S2Kizzy ili aweze kutugia ma story jinsi ilivyokuwa na nani anawahisi au vipi, taarifa polisi kama tayari ashatoa na vitu kama hivyo. E bana, tunakutakia pole sana mshikaji wetu S2Kizzy. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Homeland TV Tanzania kupata mastori kibao kama hizi exclusive na vitu vingine shares. This is Bizo Mission. I'm out.